Kama kaa ripoti iliyokuwepo mpaka sasa hivi watani kama wamesusa mechi hivi, hawajaonekana kwenye kila kitu na haijulikani kama inachezwa ama haichezwi.
Kama karibu ripoti.
Tuanzie hapo kwanza, maana mmejipanga, mmekata tiketi kwa wingi kuelekea uwanjani pale Benjamin Mkapa kwa ajili ya dabi ya Kariakoo majira ya saa 11 jioni.
Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama siku ya leo ya Jumatano tarehe 25 mwezi wa 6. Dabi ipo kwa mujibu wa wenyeji wa mechi na Yanga Afrika tunasema dabi ipo. Wao wanaojua wanajua wao. Sisi kama Yanga tushasema tuna endorsement moja, waje ama wasije, kombe letu. Na maana vile tunawababua wakaja kwetu tunachukua kombe letu tunaondoka. Kwa hiyo sisi kama Yanga tuna madhara katika magrupu yetu yote. Tuhakikishe Benjamin Mkapa tunakuwa wengi. Yaani waje wasije. Maana yake tuna endorsement moja ambayo tunatembea nayo mpaka mwisho wa msimu. Kwa maana tunamaanisha kabisa moja kwa moja wao waje kwenye presi, hawajaja, hawajafanya mazoezi, hawajasema chochote. Sisi hiyo haituhusu. Ndio maana tukasema mwanzo, tulikuwa tunasema hatuchezi kwa tunamaanisha kwamba ile mechi sisi ndio wenyeji. Sisi tunasema tunacheza. Na ndio maana tumefanya maandalizi yote, tumeenda kwenye presi, tumeuza tiketi, tumeandaa kila kitu. Kwa hiyo sisi wenye mechi tunakwenda uwanjani. Wageni wao watachagua kuja au wasije. Lakini sisi kama wana Yanga tuko kwa yaani katika hali yoyote ambayo wao wataipokea, wakisema waje sawa, wakisema wasije sawa. Lakini sisi kama wana Yanga Benjamin Mkapa tunakwenda kufurika kwa kazi moja tu, kusherehekea ubingwa wa 24 25.
Inaonekana kama wameamua kutengeneza vita ya kiuchumi hivi, ili mechi ipo watakuja kucheza, lakini kwenye vita ya kiuchumi ili niwe kwenye mapato msiwe imara, msiwe standable.
Hivi yake sisi viongozi wetu wanawaambia moja kila siku ya siku wako smart. Sisi viongozi wetu wameshasema kwamba wao tunahitaji mchezo uchezwe tu. Na kama tiketi sisi Yanga tulikuwa tushauza katika mchezo wa ndio maana viongozi wakarudi mbele akasema washabiki na wanachama ambao walinunua tiketi Machi 8 waje na tiketi zao ili mradi wafanyeje waingie. Kwa hiyo sisi waseme wao wasiseme wanafanya nini, tunasema sisi kwetu sisi hilo sio shida. Kama fedha tunazo, kama ingekuwa tunatarajia za kuingia viwanjani za viwanjani nadhani timu tusingeiendesha. Kwa hiyo kama wamechagua katika engo hiyo kwamba wakae kimya ili Yanga isipate mapato, hilo jukumu lao. Lakini nina imani kwa sababu jana msafari wetu alisema kwamba hawa wamekaa kimya, sababu kubwa ni hiyo kwamba wanajua wakipiga kelele Yanga itapata nini? Itapata. Lakini sasa tunashangaa kipindi nasema tarehe 15 tucheze mwezi wa 6, wao walisema tutangaze tiketi na wao walikuwa wanahamasisha. Kwa nini mechi kweli hawataki kuja kuleta timu? Maana yake walikuwa wanajua tarehe 15 sisi timu hatupeleki ili wao wakapate pointi za mchekea. Sisi tukasema pointi zetu tulikuwa tunamaanisha kwamba sasa tupeleke timu mpaka anza tupate nini kuifanyisha mechi ile ibadilishwe. Wakati huo tumekaa na TFF tumekuja kugundua kwamba kweli walikosea, mchezo usogezwe mbele, tarehe 25 ndio leo tunakwenda kucheza mechi. Wamekuja hawajakuja, ile jukumu lao. Yeah.
Inaonekana wanateseka ama kuumia sana.
Nisikie nikwambie mtangazaji, yaani katika kitu ambacho Simba hataki kukutana nacho, walikuwa hataki kukutana nacho msimu huu kucheza na Yanga raundi ya pili. Kwa sababu nakwambia kila siku furaha ya Simba msimu huu ilikuwa kucheza fainali kombe la shirikisho. Tukaenda kuwapasua wale leo, maana yake msimu wa Simba unakuwa mbovu. Tushafunga mara mbili na hata mashabiki wao cha kuongea itakuwa hakuna. Kwa hiyo wanajua moja kwa moja tunakwenda kucheza timu ambayo ni ngumu. Yaani unajua kuna timu ngumu ambayo haina masiara katika mchezo ya dabi Afrika, kesho mchezo wenyewe upo kama fainali, upo kama fainali. Kwa hiyo wanajua kabisa leo watakuja, lakini wataumbuka kwa sababu itakuwa msimu mzima hakuna kile ambacho walichokipata. Hiyo nielewa, itakuwa kila hamna kitu ambacho walichokipata. Kwa hiyo wana mahesabu mengi, walete au wasilete. Lakini nina imani kama ingekuwa klabu ambayo ina viongozi sahihi ambao wanajitambua, walikuwa watoke mbele na kauli yao moja, viongozi wao tuchezi basi.
Wao inaonekana wamechagua njia nyingine ya kukaa kimya, kusisitiza kile kitu ambacho wanamaanisha kama ni kama kauli, nyinyi mliamua kupiga makelele, wao wameamua kukaa kimya kwamba hawachezi.
Hata kauli ya Yanga haikuja kwa bahati mbaya. Hii kauli ya Yanga walileta wao baada ya kukimbia kwenye mechi ya Machi 8 ndo kauli zikaja. Na sisi tunasema sisi hatukuwa na shida na makolo. Sisi wanazungumzia bodi ya ligi na TFF. Kwa nini mchezo walialisha? Kama kanuni zilikuwepo mchezo wangaliuacha kama leo wanavyouacha. Leo wakija wasije watu sisi tunaamini. Yaani leo wasija wakija vile pointi wao wananyang'anywa kweli. Kwa sababu moja kwa moja TFF hawatakubali tena eti waseme Simba wasanyang'anywe pointi. Wao nani? Kwa sababu wa kwanza wamewabeba, leo wabebe tena. Kwa hiyo kama mchagua chaguo kaa kimya, wacha wakae kimya. Wacha waje, wacha wasije. Sisi tunachukua ubingwa na zetu biashara zetu.
Wamekaa kimya, lakini kambi hawajavunja bado.
Ndio maana tunakwambia sisi kama Yanga tunajua tumeshaandaa timu yetu, wale timu wanaleta kwa sababu wameshajua kwamba mapato kwa ya Yanga, maana hata kama mashabiki wao wasije uwanjani wao sio jukumu lao. Sasa ndio kuwafumua katika mashabiki wao hata wakija saba hao kuna mashabiki ambao watakuja. Kwa hiyo tutaruka nao wao wachache ambao watakuja Benjamin Mkapa. Lakini wenyewe Yanga sio tutakwenda kufurika kuhakikisha timu yetu inaipa support inachukua ubingwa.